Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia mtume wake, kumbuka ewe Muhammad, idh, pindi, qala rabbuka, pindi alipowaambia Mola wako. Tamko la qala limetafsiriwa kwa lugha ya tunatafsiri kwa lugha ya Kiswahili, aliposema Mola wako kuambia malaika. Wanasema wanazuoni katika aya hii kuna faida ya aqida muhimu sana. Na faida yenyewe katika mlango wa aqida ni ithbatu kalami Allahi azza wa jalla. Aya hii ni dalili miongoni mwa zile dalili nyingi, na ni hoja miongoni mwa zile hoja tofauti tofauti zinazothibitisha sifa ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazungumza. Hii aya ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwazungumza. Kwa nini maneno haya ni muhimu? Maneno haya ni muhimu kwa sababu ziko baadhi ya tawaif, baadhi ya vipote na baadhi ya vikundi vinavyojinasibisha na Uislamu, lakini katika akida zao wao wanaamini kwamba Mwenyezi Mungu hazungumzi. Hazungumzi haya maneno ambayo sisi tunayasoma ndani ya Qur'ani, Mwenyezi Mungu anazungumza, wanasema la, Mwenyezi Mungu hazungumzi. Na ukiona pahali imetajwa kuwa Mwenyezi Mungu amesema, wanasema hadha kalamun nafsani, haya ni maneno yanayopita katika nafsi, si maneno yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yaliyo na herufi na yaliyo na maneno ndani yake, la, sio namna hiyo. Wanasema ni maneno yanayopita katika nafsi. Nafsi ya nani? Wal iyadhu billah, ati nafsi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo yako mapote yanayonasibisha katika Uislamu ambao wamesimama vikali kupinga akida hii kwamba Mwenyezi Mungu anazungumza. Wakasema Mwenyezi Mungu hazungumzi, na aya zote zilizokuja ndani yake zinazothibitisha kuwa Mwenyezi Mungu alisema na Mwenyezi Mungu yuwazungumza na alizungumza na waja wake, wamezipinga, wakazigeuza maana yake. Wakallama Allahu Musa taklima, Mwenyezi Mungu anasema kallama Allahu, Mwenyezi Mungu alizungumza na Musa, hasa alizungumza naye hivi ana kwa ana. Kwa nini tumejua? Kivipi tumejua ana kwa ana? Mwenyezi Mungu ameleta taakid, akasema kallama Allahu Musa taklima. Hii taakid ya taklima ni kuondoa shaka kwamba Mwenyezi Mungu labda alizungumza naye kwa njia fulani. La, takliman, wazi wazi Mwenyezi Mungu alizungumza naye ana kwa ana. Lakini baadhi ya watu wanaona uzito kufahamu na kuamini kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yazungumza. Wakasema ukiitakidi kuwa Mwenyezi Mungu yazungumza, basi huwa wewe umeitakidi kwamba Mwenyezi Mungu amekuwa kama binadamu, kwa sababu binadamu wazungumza, itakuwaje naye Mwenyezi Mungu azungumza kama binadamu? Kwa hivyo itakuwa kwamba Mwenyezi Mungu anatoa maneno kutoka kwenye koo na inapita namna hiyo katika ulimi, maneno kama haya ya batil, maneno haya ya batil ambayo yanawapelekea kufahamu maneno haya kutokamana na fahamu ambazo sio za msingi wala hazikusimama katika ufahamu wa salaf as-salih katika sahaba na tabi'in. Lakini ufahamu ulio wasawa unaoambatana na aqida ya ahli sunna wal jamaa kama ilivyothibitishwa na aya hii. Mwenyezi Mungu anasema wa idh qala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu qala, amesema. Kusema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ina maana kwamba Mwenyezi Mungu yazungumza. Na ndio imekuja katika aya zingine nyingi, wakallama Allahu Musa taklima. Na katika aya Mwenyezi Mungu anamwambia Ibrahim, wanadainahu fa fanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ru'ya. Vile vile Musa amelinganiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile Musa alipata munadah na munajah, wa qarrabnahu najia. Na aya zingine nyingi ambazo zinathibitisha ndani yake maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Aqida ya Muislamu juu ya sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema yu'min, Mwenyezi Mungu anaamini sifa hizi, mu'min anaamini sifa hizi kama yaliqu bijalali, kama yaliqu bijalali. Sifatul kalam, tunaamini sifa ya maneno kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama yaliqu bijalali. Mwenyezi Mungu anazungumza. Ukiulizwa anazungumza vipi, unasema kama yaliqu bijalali. Mwenyezi Mungu anazungumza maneno ambayo yanaambatana au mazungumzo ambayo yanaambatana na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hatujui sisi anazungumza vipi. Kwa hivyo isije fahamu yako ikakupeleka mbali ukaanza kufikiria basi itakuwa Mwenyezi Mungu ana koo, Mwenyezi Mungu ana nini, ana nini, ile pronunciation yake inakuwa vipi? La, usifike huko. Unaingia katika maneno ya kufru na maneno ya upotofu.
Unasema mukhtasar alivyotufundisha Mtume alayhi salatu wasalam na alivyotufundisha wanafunzi wa Mtume alayhi salatu wasalam as-sahabatul kiram kama yaliqu bijalali. Ndio maana ukisoma katika sera yote ya sahaba na tabi'in hawakuwahi kuuliza hata siku moja sifa za Mwenyezi Mungu hizi ziko namna gani. Hakuna hata siku moja sahaba Abu Bakar au Umar au Uthman au Ali alimuuliza Mtume Mwenyezi Mungu azungumza vipi, Mwenyezi Mungu yuasikia vipi, Mwenyezi Mungu hawakuwahi kuuliza, kwa sababu lugha ya Qur'ani ilishuka kwa lugha yao ambayo wao waielewa na walijua hapa Mwenyezi Mungu anaposema kwamba wakana Allahu samian, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusikia, basiran ni mwingi wa kusikia, Mwenyezi Mungu yazungumza wa yatakallam, wanajua haya ni maneno ya Kiarabu na wao ni Waarabu, wanajua kwamba maneno haya yanathubutu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa utukufu wake. Hawakujishughulisha na kuingia huko ndani na kuanza kutafuta na kuangalia mpaka watu wakaingia katika upotofu. Kwa hivyo aya hii ni ithbat na hoja ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatakallam bima yasha wa mata yasha. Mwenyezi Mungu anazungumza kile anachotaka kukizungumza na wakati wowote anapotaka Mwenyezi Mungu kuzungumza yozungumza.